Kwanza la kwanza yule mwanamke alishindwa mimi kunigundua.
Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe.
Ushanielewa ndugu yangu? Alishindwa kunigundua. Lakini nenda nikakwambia ndugu yangu, yule mwanamke, yaani yule mtoto mmoja ni mzuri sana ndugu yangu. Yule mtoto, yani mtoto mmoja ni mzuri, unajua mzuri. Kwa kumwangalia yule mwanamke, ni mwanamke mmoja mwenye tamaa sana. Kwa sababu anaelekea anapenda sana vitu vizuri. Anapenda pesa. Yaani yule anataka vile vitu. Sasa nikija kuangalia tena ndugu yangu, kwa hali yetu tuliokuwepo nayo hii, kwa yule mwanamke yule, sijui, lakini sasa ndugu yangu mimi nitafanyaje sasa? Yule mwanamke ni mwanamke wa tamaa. Kama ulivyoniambia na kama tulivyoongea, nimefika kweli pale, lakini yule mwanamke chochote hamna alichonigundua, alijua mimi ni wewe. Kwa kina Amina, sawa. Ana Amina mwenyewe ushamuona.
Ndio.
Sawa, kama vile alivyokuonyesha, ile ndo Amina.
Ndio. Sawa.
Na mavazi na upenda kutengeneza vaaga mimi ni haya. Amina mimi kila ninapovaa sehemu yote Amina anajua. Na nina imani kwamba hata ukivaa wewe, Amina hatokujua ndugu yangu.
Kwa hiyo ina maana haya mavazi mimi nikitumia mimi Amina hataweza kunielewa.
Ukiyavaa na imani hakujui kabisa kama ndo mimi.
Basi hamna neno ndugu yangu, lakini ndugu yangu nampenda sana Amina.
Ndugu yangu ndio maana kwamba mimi yote nafanya kwa sababu ya Amina tu.
Nitakusovu tu katika hili jambo lako na Amina ili mradi tu. Lakini ndugu yangu na matatizo makubwa sana. Wewe, matatizo makubwa sana. Sababu nakia ndugu yangu nampenda sana Amina.
Basi sawa ndugu yangu.
Sio amekupa kirogo gani sio? Sio alikupa zongo.
Leo. Lakini yule mwanamke ni mwanamke mwenye tamaa ndugu yangu. Yule mwanamke ndugu yangu hakupenda.
Sasa nidhani ndugu yangu nilipokutuma vile utaenda huko utarudi na jibu zuri. Hapa katika moyo wangu nilikuwa na furaha sana. Nikadhani tukikaa hapa na ndugu yangu ataniletea jibu zuri.
Kwa kumwangalia tu kwa macho yangu mwanamke yule hakufai. Nilishindwa sana. Sasa mimi nitafanyaje? Sikiliza mimi ninachokwambia ndugu yangu. Mimi nakuachia tu wewe. Mimi nakuachia wewe ufanye kitu ambacho wewe ulikuwa unakiwaza kichwani kwako kifanye. Fanya mwenyewe unavyofanya. Hakufai ndugu yangu.
Ananiumiza sana Amina ndugu yangu.
Ndio hivyo sasa anakuumiza, lakini ndio hivyo. Huna hela. Yule mwanamke anapenda hela. Anapenda vitu vizuri.
Ili nipate nafasi ya kuongea na wewe, je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe. Yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe. Yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Yeah. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa yoyo. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa, jioni ugali na chumvi sisio. Basi niangalie na unijibu, kaweleze wazazi kama umenikubalie. Kwetu kitanda cha kamba, godoro mkeka, kunguni ndiyo makazi. Nina chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe. Nakuomba vumilia mama, chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe. Shida nilonazo mimi, chaguo langu ni wewe.
Ndugu yangu. Basi bwana Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa bwana. Bwana kuna watoto wazuri. Ndugu yangu kuna watoto wazuri Dar es Salaam. Sasa ndugu yangu, yani hapo nimekupa nusu ya Dar es Salaam.
Ndio.
Sio Dar es Salaam yote. Kwa sababu hata kule kijijini kwa mama kule mpaka utoke kule ndani ndani uje huku mjini ndio unaweza kukuta kuna barabara ukakuta watoto wazuri, lakini Dar es Salaam nzuri sana.
Ndio.
Umeona, ndio maana nikakuchukua ndugu yangu nikasema sije kuzungushe zungushe ndugu yangu na wewe Dar es Salaam unaona. Sio mchezo.
Sikiliza ndugu yangu. Kijijini ujio wake ni mdogo sana kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam ujio wake ni mkubwa afu ni mpana.
Ndio.
Umeona bwana?
Tulivyozunguka.
Ndio.
Umeona?
Wewe mwenyewe mabadiliko umeyaona au tofauti umeuona?
Na nimeuona kule utofauti, kuna watoto wazuri. Kuna mtoto pale kati tulimuona yule katika kile kibonde kama tuko tunapandisha hivi. Alivaa kinguo cheusi hivi, akawa anapanda barabarani pale. Tulipokuwa tunatokea hivi tunapandisha pale juu.
Sasa tuseme wewe na kwa mfano Amina umemwonaje?
Nipate nafasi ya kuongea na wewe, je,
Amina. Kwa watoto wote uliwaona?
Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba
Amina nani?
Sikiliza ndugu yangu.
unielewe.
Sawa, unajua penda unachokipenda kutoka moyoni.
Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye?
Mimi Amina nampenda sana. Yaani hao wote wao unawaona, hao wote unawaona, mimi mwenyewe nawaona kwa macho yangu.
Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni,
Ah, huyu Amina.
Lakini mimi nampenda Amina.
Amina? Ah, amna.
Mimi nampenda kweli Amina. Sio kwamba unapoona watu wanawake wengi hapa Dar es Salaam basi ukaona ni mpate mtu unayempenda ndugu yangu.
Hata kama utakuwa unampenda, lakini watoto wote wale niliwaona.
Yaani kwa sababu gani ndugu yangu? Sawa, unawezekana ukawaona watoto wote ukawaona. Sawa, lakini kuna mtu wewe mwenyewe unampenda zaidi na zaidi na zaidi. Hayo ni mambo ya kidunia dunia ndugu yangu, kwa sababu nimekuzungusha na wewe umeona. Yaani umetakasa macho yako, umeyatakasa leo Dar es Salaam. Kwa sababu kule kijijini bwana nyinyi mnaangalia tu mikorosho mikorosho, mara bibi si kafanya hichi, mara babu si kafanya hichi, mara mama kafanya hichi.
Najua umefikiri kisha umeamua kutenda. Sasa basi, nitakupa kitu ambacho utakwenda kumvisha pacha wako, kisha utaingia kwenye mwili wake. Pitisha mkono wako katika ubavu wangu wa kulia, kisha ukimbie na bila kugeuka nyuma.
Unapochimba chimbua kwenye miti kwa kwenye mawe pasua, kwenye ugumu tatua.
Samahani dada. Dada, umetokea kuvutiwa na mimi sana. Kama nilivyokuambia na nimekuita kwamba nisamee sana. Sawa, au samani sana.
Sawa.
Kwani unaitwa nani? Cha usiku. Cha usiku. Nimevutiwa sana kufanya mapenzi na wewe.
Mapenzi tena?
Kwani wewe unakalia wapi la?
Nakaa kule bondeni kule.
Bondeni. Bondeni kubwa unajua.
Naishi kwa mzee Juma.
Mzee Juma huyu unamjua mimi mimi?
Yule yule mrefu.
Mbona na mtoto mzuri kama wewe. Aise. Kama hivyo cha usiku nilivyokuambia. Nimevutiwa sana kufanya mapenzi na wewe.
Basi sawa.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya.
Nimetoka kwa mtaalamu. Sawa, ameniambia bwana, ukishafika pale kwa ndugu yako au sio bwana, chukua dawa hii mfunge mkono wa kushoto.
Nifunge. Mie, mimi na wewe ndugu yangu, wewe mimi nifunge.
Nipeshe, yani mimi napenda sana ndugu yangu kwa sababu tunaona tunashirikiana vitu vingi.
Nipeshe, hii ni swala la hela, nipeshe.
Katika swala la hela mimi niko pamoja sana na wewe.
Sawa sawa.
Na swala la kumdondosha mtu, mimi niko pamoja sana na wewe ndugu yangu.
Sawa sawa. Na mimi napenda sana ndugu yangu kwa sababu najua kabisa umuhimu wangu wewe, tunapigana sana ndugu yangu.
Wewe funga, usiwe na matatizo ya aina yoyote yale ndugu yangu.
Mimi najua hiki kitu tunaweza tukapata sisi pesa.
Ndio. Na kwa inatengeneza hata mazingira wewe.
Za kwa za. Chapanga. Chapanga.
Panga.
Nawaza nipate nafasi ya kuongea na wewe, je vipi utanipendaga eh? Amina, unautesa moyo wangu, vipi unaniliza eh? Nawaza nipate nafasi ya kuongea na wewe, je vipi utanipendaga eh?
Mchana kutwa negesha vichochoroni na winda ukenda dukani, ili nipate nafasi ya kuongea na wewe. Je, vipi utanikubali? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Amina, kaa ukijua unanijia ndotoni, naomba unielewe, yeah. Sisemi siri silali eti kwa ajili ya mapenzi, kwa nini nikudanganye? Yeah. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa yoyo. Amina, wazazi wangu wote ni masikini kama unavyoniona mimi. Asubuhi hatunywi chai, mchana unapita kapa, jioni ugali na chumvi sisio. Basi niangalie na unijibu, kaweleze wazazi kama umenikubalie. Kwetu kitanda cha kamba, godoro mkeka, kunguni ndiyo makazi. Nina